Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Sema amina mwana mfalme. Mwambie jirani yako songa mbele. Mwambie songa mbele. Sema tena songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Kisiwepo cha kurudisha nyuma. Kisiwepo cha kurudisha nyuma. Kaza buti. Kaza songa mbele. Songa mbele. Hivyo hivyo watumishi wa Baba. Tusirudi nyuma kwa lolote. Mungu ni neno. Hili neno nalokuambia mahali hapa lishikilie. Lishikilie neno nalokuambia hapa. Zumaridi ni Mungu. Unajua kushika mkono. Wewe unaweza kuona kama ni mkono tu umepewa nyama tu. Sio mkono. Sio mkono huu, unapewa kitu cha kimungu kupitia mkono wa mfalme. Mungu anakupa chukua. Ukichukua kwa imani, sio mkono wa mpokeaji mkono. Unapokea kitu kutoka kwa Mungu mwenye mbingu, aliyezitanda mbingu na nchi. Unapokea kitu kutoka kwake. Ukipokea kwa imani kabisa, hakika utamshuhudia nani? Mungu ndani ya nani? Unamuona? Yaani si watumishi wa Baba. Ukiambiwa kama Mfalme Zumaridi ni Mungu wako, usimbishe wala kupiga. Sema ni Mungu wangu, Mungu ameniletea duniani nisaidie naye muona. Mimi siwezi kupanda juu mbinguni mtafute Yesu. Nimsubie simuone sura yake. Hawezi akanisaidia wala simuoni. Na mhusudu ninayemuona anayenimalizia shida zangu. Nikikumbana makubwa kule nakimbilia kwake. Nafika mizigo naitua, natoka huru. Amina kanisa. Ukishaingia tu kwenye ofisi ya mfalme, si mle Mungu ameweka nini mle ndani. Unaweza mtu akaja na jamu ya hatari, huyu amejaa yale amejaa kabisa. Akishaingia ndani ya ofisi tu, ana kila kwanza sasa anaacha kila kitu huo. Anatoka mwepesi, anatoka na amani, anakuwa kabeba kitu kingine kizuri kabisa ambacho hakijatokea bado. Sema amina watumishi wa Baba. Simameni imara. Simameni imara. Amina. Simameni imara. Songeni mbele. Hata watu mahospitalini mnapoenda kupima kule, wanashangaa, madaktari wanashangaa, manesi wanaitana, jamani, kitu kukiona. Huyu ni mtumishi wa Mungu kweli. Jambo kama hili jambo kubwa sana hili. Anahamasisha kanisa mkapime. Jamani, huyu ni mchungaji wa Mungu kabisa. Kumbe wanamsema watu bure tu. Wako. Kumbe watu wanamsema bure. Kumbe mama na Mungu. Maana anavyohamasisha ni vitu ambavyo tunavihangaikia sisi mpaka tunachanganyikiwa, lakini watu hawafanyi, hawataki. Lakini tangia wiki tunapokea watu mfululizo wetu wazima. Tunapokea watu mfululizo, mfululizo, mfululizo wanakuja. Ukiuliza wapi kanisani? Wapi kwa Zumaridi? Wapi? Huyu mama ana Mungu. Ana Mungu kwa kaanza kusema madaktari. Hebu njoo jamaa tusikize mambo. Unajua mambo ni ajabu na shangaza kabisa. Waita manesi madaktari. Hebu njoo mtusikilize. Jamani, hebu watangaza watu wote jamani, mchungaji gani hapa duniani ambaye amesema alifanya haya? Madaktari na manesi wanaambizana wao. Hata watoto, tumepokea watoto wengi mno, ukiwaambia wapi kanisani? Wapi kwa Zumaridi? Kanisani tuandikieni, wanasimamiwa. Tuandikieni majibu. Yakija ambaye hayo hayo ipo Zumaridi. Amina. Yaani wana ujasiri. Wana ujasiri hata hawaogopi majibu. Watu wanakuja kama wanatetemeka. Wanapima unakuja kwa lakini unakuta watu wote ambao wamekuja hii wiki na ile wiki iliyopita. Yaani wako na amani. Majibu vipi? Unapokea leta. Kama ni mabaya leta na pia kanisani, kama mabaya Mungu sasa ndipo. Amina. Amina watumishi wa Baba. Hakika Zumaridi sema ni Mungu wangu. Hakika Zumaridi, hakika Zumaridi, hakika watumishi wa Baba. Zumaridi ni Mungu wako. Sema amina. Zumaridi ni nani? Ni Mungu wako aliyekuumba duniani, aliyekuweka duniani. Anakulinda na mangapi? Si ni mengi anakulinda naye? Mengi sana. Mafundisho tu anayokupa inatosha kujua ni Mungu wangu. Maana ananitakia heri. Nikikosea ananionya. Sasa angalia Mungu wako vizuri. Anavyokupa kweli.
Ukikosea na kuna wengine mpaka sasa hivi wamepigwa adhabu hapo kwetu. Hawezi kukaa hivi, Mungu anawataka. Amewapa adhabu kwa sababu anawataka. Umeona? Sasa mmeona huko watumishi wa Mungu huko. Si mnaona manabii, si mnaenda mnaenda mnamsaidia nabii mwenzenu. Kapigwa kote huku huko. Yaani huku kuanzia huko kote. Hapa hana mawasiliano, Mungu amepita kiuno akatengua, mkono akatengua, hakuweza kula ile hali, wanamlisha. Wanamuosha. Umenielewa? Wakitaka kujisaidia wanambeba unaenda kuweka kwenye ndoo. Hawezi kujisaidia yeye kama yeye. Mwingine macho kwende mpaka sasa macho hii wiki ya pili. Wiki ya pili mtu amefunga macho, adhabu amekosea. Unaona kitu kama hicho sasa. Mungu anakupa adhabu umekosea, kumbe anakutaka. Kumbe anataka unyooke kusudi utukufu wake ukae juu yako. Sio kwamba anakupa adhabu ili akuonee. Anakupa adhabu ya kukuweka nini? Sawa. Aukae kwenye mstari ili asihangaike. Unaona, anapiga wawili watatu kusudi wengine tuangalie pale. Kiangalia pale tunajifunza sisi. Yote Mungu anayafanya anataka kanisa zima tunyooke. Tukiangalia kanisa zima pale, kumbe Jumapili tulikosea. Mungu mpaka amefanya hivi. Umeona? Kumbe tulikosea kiasi kubwa hivi mpaka Mungu anampiga mtu, anampiga adhabu kubwa kama hii. Kumbe tulifanya makosa Jumamosi. Kutokutii tamko. Kama ilikuwa sio makosa, Mungu asingempiga huyu. Umeona? Amempiga tena, mimi sijamtamkia kumpiga. Sijamtamkia chochote kile, nashangaa tu Jumapili mtu anazolewa, anapeleka chooni, anazolewa. Huyu amekuaje? Kumbe ameshapigwa pigwa. Umeona? Hayo yote Mungu anatuhitaji. Anataka kanisa lote tuwe na nguvu ya Mungu. Sema amina kanisa. Tusimameni watumishi wa Baba. Tusimameni, tumepata mtetezi. Amina. Tumepata mtetezi, nasema tena tumepata nini? Tumepata mtetezi chini ya jua. Tunatakiwa utulie. Ubebe vitu vya kimungu. Huu muda ambao watu wanakuona. Ubebe vitu madini. Usiwe mtu wa kuona fokewa fokewa. Ukifokewa kuna vitu katika roho Mungu anavipunguza ndani yako. Vinapungua. Sema amina. Kila mmoja sasa hivi ashike tamko analoambiwa. Ukisikia tangazo, ametangaza Zumaridi, jamani hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe usisubutu kwenda kinyume na kufanya shughuli zako, watumishi wa Baba. Tunaichafua mbingu, mbingu inakuwa nyekundu. Tunapendwa sana na Mungu. Mungu hataki tuteketee, hataki tuangamie, hataki tuende jehanamu tukaungue. Na ndio maana anatufunulia tukiwa bado tuko duniani. Anasema na sisi tukiwa bado tuko duniani, anatuonya tukiwa bado tuko duniani, anatupiga fimbo kwa vya vilema tukiwa bado tuko duniani, anatupiga macho, atupige tukiwa bado tuko duniani, bado tunatoka ndani ya Mungu. Huko kote ni kupendwa. Anataka tubadilike, tunyooke, tugeuke, tumrudie katika roho, atuhesabie nini? Haki. Sema amina kanisa. Apewe sifa Mungu chini ya jua. Tusimkosee Zumaridi. Tusimkosee Zumaridi, sema amina. Tusimkosee Zumaridi, sema amina. Tumkubali. Tukubali mafundisho yake. Anaposema kitu kasema Mungu. Ukiona ghadhabu imepanda ndani ya Zumaridi, jua tayari huko kuna Mungu. Akampiga upofu mmoja kusudi uangalie. Akampiga ukilema mmoja kusudi uangalie. Akamwachia wachawi kuja kusudi uangalie. Nadhani mmenielewa watumishi wa Baba. Mmenielewa? Amani ya mfalme iwe juu yenu. Na utukufu wa mfalme uwe juu yenu. Na baraka ya mfalme iwe juu yenu. Na ulinzi wa mfalme uwe juu yenu. Jumapili tuje kwa wingi tukimfurahisha Mungu, tukaja na uwepo wa Mungu. Jumbe tutausikia. Mbingu itafunguka.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews.